Basi tunaendelea na kushindana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaendelea na kushindana ili tuweze kupata ushindi wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Tumekwisha kuanza somo letu linalosema kuzibomoa madhabahu za mateso. Haleluya.
Amen.
Kuzibomoa madhabahu za mateso. Haleluya. Mateso unayopitia, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Magumu unayopitia, kuna madhabahu maalum, Bwana Yesu asifiwe, inayoachilia hayo mateso. Kwa hiyo kwa pamoja tunaungana kuzibomoa. Haleluya. Zikiendelea kubaki sasa na mateso yanaendelea, lakini tukiziangusha mateso yanakoma na unasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nyakati za nyuma tumekwisha kuangalia vipengele mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Na tunasonga mbele. Haleluya. Tunasonga mbele. Haleluya, haleluya. Leo tutaangalia idara mbalimbali za madhabahu za mateso au vipengele muhimu vya madhabahu ya mateso. Haleluya. Ili tugundue tunapofanya maombi, tujue tunaombaje. Bwana Yesu asifiwe. Tusije tukaomba randomly. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua kwamba kuna chanzo fulani au kuna shida fulani. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata maarifa, tunaomba kupitia maarifa. Haleluya. Idara za madhabahu ya mateso. Haleluya. Kuna cha kwanza, kuna mahali au eneo maalum ilipojengwa madhabahu ya mateso. Bwana Yesu asifiwe. Kuna eneo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna eneo au mahali ilipojengwa madhabahu ya mateso. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza ikawa imejengwa kijiji fulani. Bwana Yesu asifiwe. Iko mtaa fulani ndio naye achilia mateso kwa ajili yako. Inaweza ikawa kwa jirani, hiyo madhabahu ya mateso. Inaweza ikawa kwa jirani ndio iliyofunga watoto wako, ndio iliyofunga ndugu zako. Eneo lile iliyopo, Bwana Yesu asifiwe. Unayo mamlaka kufanyeje? Ya kupapiga pale. Bwana Yesu asifiwe. Unayo mamlaka ya kuangusha pale eneo maalum iliyopo madhabahu ya mateso. Haleluya. Kwa hiyo kipengele mojawapo cha kupiga ni eneo au mahali ilipojengwa madhabahu ya mateso. Bwana Yesu asifiwe. Ni eneo au mahali ilipojengwa madhabahu ya mateso. Haleluya. Madhabahu inayoachilia magonjwa, madhabahu inayoachilia madeni, madhabahu inayoachilia ulevi, madhabahu inayoachilia bangi. Bwana Yesu asifiwe. Inayoachilia umaskini, inayoachilia chuma ulete, hiyo madhabahu kuna mahali ipo. Bwana Yesu asifiwe. Pale pale ndo tunatuma mashambulizi. Haleluya. Pale pale tunatuma mashambulizi. Haleluya. Hebu angalia kitabu cha Yoshua 8:30. Msomaji, naomba utusomee Yoshua, kitabu cha Yoshua sura ya 8 mstari ule wa 30. Anasemaje? Yoshua sura ya 8 mstari wa 30. Tunatuma mashambulizi kwenye eneo maalum au mahali ilipojengwa madhabahu ya mateso. Hii madhabahu yetu imejengwa mahali hapa. Kwa hiyo kuna eneo ambapo madhabahu ya mateso ilipojengwa. Inaweza ikawa ng'ambo ya kijiji, inaweza ikawa kwenye nyumba ya jirani, inaweza ikawa eneo lolote lile. Bwana Yesu asifiwe. Tunatuma mashambulizi pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Tumechoka kuteseka, tumechoka mateso yao. Haleluya. Hivyo basi tunatakiwa tutume mashambulizi pale pale kwenye hiyo eneo. Haleluya. Hebu nisomee Yoshua sura ya 8 mstari wa 30.
Neno la Bwana linasema, ndipo Yoshua alijenga madhabahu kwa Bwana Mungu wa Israeli katika mlima Ebali.
Bwana Yesu asifiwe. Katika mlima Ebali, yaani eneo lile linaitwa Ebali, ndipo alipojenga madhabahu kwa ajili ya Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mchawi anaweza akajenga madhabahu sijui kijiji gani au eneo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hilo ni eneo la kupiga. Bwana Yesu asifiwe. Pale pale anapoijenga madhabahu kwenye eneo fulani, Anaweka nyota ya mtoto wako pale, anaweka nyota yako ya biashara, anaweka nyota yako ya ustawi. Akishaweka nyota yake pale, yeye anakutumia mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ndio yanayokukandamiza, yanashindana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii Yoshua akajenga katika mlima Ebali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo madhabahu inaweza kujengwa kwenye mlima ya mateso. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kujengwa chini ya mti eneo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwanzo 12 mstari wa 6 hadi wa 8. Mwanzo 12 mstari wa 6 hadi wa 8 ni kupiga mahali au eneo ilipojengwa madhabahu ya mateso. Imejengwa eneo fulani. Haleluya.
Amen.
Tusomee.
Neno la Bwana inasema, Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni wa More.
Amen.
Na Wakanaani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Kisha akaondoka huko huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akaipiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasema Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu. Bwana Yesu asifiwe. Pa Shekemu. Kwa hiyo madhabahu imejengwa mahali pa Shekemu, eneo la Shekemu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mpaka mwaloni wa More, mwaloni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile eneo ni eneo ambalo hiyo madhabahu imejengwa. Bwana Yesu asifiwe. Je, madhabahu yako ya mateso imejengwa eneo gani? Bwana Yesu asifiwe. Yamkini unaweza ukawa unajua kwamba nyumba fulani ina madhabahu ya mateso ila unaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Au kijiji fulani kuna madhabahu ya mateso, inaachilia bangi kwa mtoto wangu, inaachilia ulevi kwangu, inaachilia umaskini, alafu wewe unaiogopa. Bwana Yesu asifiwe. Hujatumia mamlaka ya jina la Yesu. Haleluya. Unatakiwa utumie mamlaka ya jina la Yesu Kristo kuiendea kwa njia ya maombi hiyo madhabahu na kuiangusha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema mpaka mwaloni wa More. Na Wakanaani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea huko katika ule mwalo. Bwana Yesu asifiwe. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akapiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Hai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko. Bwana Yesu asifiwe. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile madhabahu ya mateso ikijengwa ni kwa ajili ya kuita mapepo ya uchawi ili yakutese. Madhabahu ya mateso ikijengwa ni kwa ajili ya kuita mashetani ili yakutese. Kwa hiyo usipoishambulia hiyo madhabahu, usipotoa majina yako kwenye hiyo madhabahu, usipomshambulia ile eneo la madhabahu, utaendelea kuteseka. Utakuwa unaenda kanisani ila unateseka. Utakuwa unatoa hadi sadaka lakini unaendelea kuteseka. Kwa sababu gani? Ile madhabahu ya mateso hujaishambulia kwenye ile eneo. Haleluya. Unafahamu kwenye familia fulani kuna madhabahu ya mateso inayoachilia ugonjwa, inayoachilia kuvuta bangi, inaachilia ulevi, imefunga eneo, imefunga kijiji, alafu wewe hutaki kuishambulia. Unamtukuza yule aliyejenga madhabahu kwenye ile eneo, unamuona kama ni Mungu mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Unatakiwa kubadilisha fikra sasa. Unatakiwa kubadilisha mtazamo sasa. Unasema kwamba mimi ni Mungu aliyeniokoa. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa kujua kwamba mimi nimembeba Kristo, nimembeba Yesu mkuu kuliko Mungu wake yule wa ile madhabahu ya mateso. Maana Mungu wa madhabahu ya mateso ni shetani. Tuliona Jumapili kwenye ibada, tuliona Mungu wa madhabahu ya mateso ni shetani, na wakati huo umembeba Mungu ambaye ni Kristo Yesu. Haleluya. Kwa hiyo unatakiwa kutumia mamlaka ya Mungu aliyoko ndani yako kuishambulia madhabahu ya mateso. Haijalishi iko kwenye familia yako, haijalishi iko kwenye ukoo wako, haijalishi iko kwenye mtaa wako au kijiji, lile eneo unalolijua unatakiwa kushambulia. Bwana Yesu asifiwe. Kama unafahamu kwa mzee fulani kuna madhabahu ya mateso, huyo mzee unatakiwa ufanyeje? Umshambulie. Shambulia mpaka afanyeje? Aage mashindano. Bwana Yesu asifiwe. Shambulia mpaka aokoke. Asipookoka unaendelea kutuma mapigo kwenye madhabahu. Mbona yeye anatuma mateso anafurahi? Mbona yeye anafunga watu kwenye bangi na anafurahi? Wana roho mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Hawanaga huruma. Haleluya. Wale wanaosimamia zile madhabahu za mateso hawanaga huruma. Bwana Yesu asifiwe. Hawanaga cha mswali ya mtume. Haleluya. Ndiyo basi na wewe unatakiwa ufanyeje? Uishambulie madhabahu. Usipoishambulia, usisubiri Yesu atakuja kukusaidia. Haleluya. Anasema angalia, nimekuweka juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa, ili kubomoa, ili kuharibu, ili kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usipoishambulia madhabahu na kuibomoa, Yesu haji kukusaidia. Unakaa kwenye bangi, unakaa kwenye maskini na ulevi, unakaa kwenye kifungo, Yesu haji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu amekupa jukumu, umeiogopa hiyo madhabahu. Umesema huyu ana majini mengi, unamuogopa. Unasema yule mchawi anajigeuza paka, anajigeuza mbwa, unaanza kumuogopa, unamdhalilisha Yesu sasa. Haleluya. Kwa hiyo ile eneo ambalo kuna madhabahu ya mateso leo tunaenda kuishambulia. Haleluya. Nisomee kitabu cha Mwanzo 13 mstari wa kwanza hadi wa 4. Haleluya. Kuzibomoa madhabahu za mateso. Leo tunadili na eneo ambalo imejengwa madhabahu ya mateso, iwe ni kwa jirani, iwe ni kwenye familia yetu, iwe ni chini ya mto, iwe ni chini ya bahari, iwe ni kwa kuhani fulani, tunakwenda kupiga mashambulizi pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Tumechoka, tumepata ufahamu sasa, tutakwenda kushambulia kwenye lile eneo. Haleluya. Haijalishi amejilinda na majini 200, 10,000, amejilinda na uchawi, tunakwenda kupiga hiyo eneo ambalo kuna madhabahu ya mateso, tunakwenda kupiga ile eneo. Haleluya. Hebu tusomee hapo kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Neno la Bwana inasema, Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini.
Amen.
Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwapo hema yake kwanza, kati ya Betheli na Ai. Napo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyoifanya hapo kwanza, naye Abrahamu akalitia jina la Bwana hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema katika eneo gani? Anasema katika mpaka wa Betheli. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka wa Betheli kule ndipo ilipokuwa eneo la madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ni eneo maalum la madhabahu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumalizie na hebu soma na mstari wa 18 hapo anasemaje? 18.
Mstari wa 18 anasema, basi Abrahamu akajiongeza hema yake, akaja akakaa kwenye miaroni na